Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Jafar Chege na Mheshimiwa Cosato Chumi wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote na mimi nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya, lakini pia kwa mwanzo mzuri katika kuongoza nchi yetu katika hii awamu ya sita ya uongozi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kama walivyotangulia waliomaliza kusema, naomba na mimi nitumie nafasi hii pia kuipongeza sana serikali kwa kazi nzuri na kubwa ambayo wameendelea kuifanya na kazi ambayo imeanzwa na ndugu yangu Mwigulu Nchemba Doktori na Injinia Masauni, kwa kweli inatia imani kubwa sana, na kwa hakika ninaamini tunapokwenda ni kuzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki cha bajeti hii ambayo kwangu mimi naita bajeti ya kwanza ya uongozi huu wa awamu ya sita, ningependa kwanza nianze kwa kuwapongeza sana kwa sababu yako mambo ambayo yamefanyika au yameelezwa katika bajeti ambayo mimi binafsi yangu nataka niwashawishi wabunge wenzangu tuunge mkono moja kwa moja kwa 100% ili mambo haya yaende akafanyiwe kazi. La kwanza liko jambo la kuondoa ushuru katika bidhaa kwa mfano zinazotoka Zanzibar kuja Tanzania, kuja Dar es Salaam. Hili ni jambo zuri na limekuwa kilio cha muda mrefu na kwa kweli sasa kimeenda kupatiwa mwarobaini wake. Lakini pili, wameeleza wenzangu waliotangulia juu ya posho sasa zinazoenda kulipwa kwa maafisa wetu tawala katika maeneo yetu, kwa maana maafisa wale wa tarafa. Lakini pamoja na hilo pia kwa ajili ya sisi wana michezo, viwanja vya michezo kuondolewa zile tozo za zile nyasi bandia. Kwa kweli ni jambo zuri sana. Alizungumza juzi ndugu yangu Bwana Sanga kwa maelezo marefu sana, na mimi sitaki kurudia huko, lakini kwa kweli ni jambo la kupongezwa na tunaishukuru sana serikali yetu. Lakini pamoja na hilo pia mheshimiwa, nagusia pia jambo la malipo ya wafanyakazi kwa maana ya PAYE kushusha toka 9% mpaka sasa 8%. Ili ni jambo kubwa na jambo la msingi sana. Lakini pia nataka kutumia nafasi hii pia kuiomba serikali yangu, kwa sababu yako mambo pamoja na uzuri wake, lakini pia yamekuwa ni sehemu ya mambo ambayo tungemwomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja kujibu hapa atuwekee sawa kidogo. Liko jambo katika mapendekezo ya serikali kwenye bajeti hii ya kwamba sasa mahakama inakwenda kukusanya kodi. Hilo limeelezwa na lilielezwa kwa vizuri sana na Mheshimiwa Waziri. Lakini mimi kwa nafasi yangu au kwa masomo niliyosoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimewahi kufanya kazi mahakamani nikiwa kama mwanasheria, lakini pia mtu ambaye anasimamia kuona kwamba haki inatokea katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi binafsi yangu kwanza sitaki kuamini kwanza tunaenda kuipa kazi mahakama ambayo sio ya kwake. Kwa sababu unapoipa kazi mahakama ya kukusanya kodi, manake katika mwongozo wa yale mambo ambayo serikali inatakiwa kufanya, hili silo mojawapo. Sasa Mheshimiwa Waziri atakapokuja kutoa maelezo ya majawabu ya baadhi ya mambo ambayo wachangiaji wameeleza, ningemwomba aliangalie jambo hili na atueleze vizuri ni kwa utaratibu gani mahakama inakwenda kuwa sehemu ya chombo cha kukusanya kodi. Maana hatari ninayoiona hapa, tusije kufika sehemu mahakama ikalazimika kuwapa watu mafaini makubwa ili mradi tu waweze kutimiza malengo au maelekezo ya serikali ambayo wamepewa. Lakini pamoja na hilo pia liko jambo la kivutio chetu au alama yetu ya Tanzanite. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzanite inatambulika kama bidhaa inayotokea Tanzania. Kwa mkakati ambao umefanyika na Wizara ya Madini, bado naona kwamba kuna jambo moja halijakaa vizuri, kwa sababu mpaka leo tunapozungumza bado Tanzanite imeonekana kwamba inatokea Kenya, Tanzanite inatokea India na Tanzanite wakati mwingine inatokea Hong Kong. Sasa kama sisi wenyewe hatutochukua initiative za kuhakikisha kwamba Tanzanite hii inakuwa branded ikaonekana kwamba ni bidhaa ya Tanzania, kwa kweli tuna kazi kubwa sana. Na katika kufanya hili, juzi Mheshimiwa Rais wakati anazindua kiwanda cha kuchenjua, kama ndio itakuwa lugha nzuri, maana sio naongea Kikwere hapa. Kama itakuwa ndio lugha nzuri hiyo, wakati anazindua kiwanda kule Mwanza, alieleza umuhimu wa Benki Kuu kushiriki katika ununuaji wa madini haya, hasa kitia msitizo katika eneo la dhahabu. Lakini mimi naamini kabisa kama Tanzanite itatengenezewa mkakati mzuri, itakuwa ni sehemu kubwa ya vyanzo Vya mapato kwa ajili ya kusaidia uchumi wa nchi yetu. Lakini pamoja na hilo pia nikizungumza hilo, naomba sana nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa mtu mwenye maono ya mbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais juzi alizungumzia juu ya cryptocurrency au wengine wanaita Bitcoin, ambayo ndiyo future ya pesa za dunia hii. Tunaona katika nchi kama Marekani wenzetu wamefikia sehemu sasa wanatengeneza hata zile sarafu zao kwa kutumia dhahabu na vitu vinginevyo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwangu mimi kwa wito wa wizara wayachukue maangalizo au maono haya ya Mheshimiwa Rais yakafanyiwe kazi ili tusije kukutwa na sisi kama vile tuko nyuma ya muda wakati dunia imetukimbia mbele. Lakini sanjari na hilo pia jambo la riba alieleza hapa Mzee Sanga, na mimi sitaki kurudia sana, lakini ni ukweli usiofichika. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na wenzako ndani ya wizara, mnayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba jambo hili linawekwa sawa. Watanzania walio wengi wanalalamika sana, riba zimekuwa kubwa sana. Lakini pamoja na riba kuwa kubwa sana, mabenki nayo ukopeshaji nao umepungua sana. Sasa inaweza kuwa kuna matatizo huko ndani ya mfumo wa kibenki, lakini kwangu mimi niwaombeni sana serikali iangalie jinsi ambavyo Benki Kuu inaendelea kusimamia mfumo wa ukusanyaji wa pesa ili mambo yakae vizuri katika upande wa riba. Lakini pamoja na hilo pia nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, lakini kwa niaba, kwa kupitia wewe nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kushusha baadhi ya tozo katika maisha ya vijana. Vijana hawa wengi wao walikuwa wanalalamika sana, hasa wale vijana wanaoendesha bodaboda. Juzi tulikuwa tunagawa bodaboda pale Chalinze, niliwakumbusha vijana wenzangu kwamba hakuna jambo kubwa ambalo Rais amelifanya kama kuondoa tozo au faini za bodaboda. Lakini na hili jambo naomba nirudie tena hapa, hasa kuongea na vijana wenzangu wa Tanzania. Kuondolewa kwa tozo au kushushwa kwa tozo hizo si kibali cha sisi kufanya makosa ili serikali ituadhibu. Tuwe makini sana, na huu ni upendo wa dhati ambao Mheshimiwa Rais ameonyesha kwetu sisi vijana, na tutumie fursa hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi inajengwa. Lakini pamoja leo pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie jambo la TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta shilingi milioni 500 katika majimbo yetu. Jambo hili jambo zuri, na kwa kweli kama kwenye machungwa ametupunguzia sana. Lakini ukweli usiofichika kwamba TARURA inahitaji nguvu ya ziada. Hizi pesa zilizotolewa na Mheshimiwa Rais uwe mwanzo wa kupanga mkakati mzuri kwa serikali kuhakikisha kwamba inaongeza hela nyingi katika ofisi za TARURA ili barabara zetu ziweze kukaa vizuri. Kwa maana kule Chalinze huko iko kata ya Talawanda ambayo kama tusipokuwa makini kata ile inakwenda kuwa kisiwa. Hakuna njia ya kuingilia wala ya kutokea. Matokeo yake tusipokuwa makini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kujikuta mwisho wa siku nchi yetu hii inakuwa na maendeleo katika maeneo ya miji, lakini sio kule kwenye vijiji ambapo yanatakiwa maendeleo yaende. Na huko Mheshimiwa Mwenyekiti ndiko bidhaa kubwa zinapozalishwa. Lakini pamoja na pia kwenye bajeti yako Mheshimiwa Waziri umezungumza jambo la maji, na mimi nikushukuru sana kwa sababu wana Chalinze bado wanaendelea kushukuru serikali kwa hatua kubwa inayofanya. Lakini nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, tutakapokupitishia mafungu yako hapa, pesa hizi za miradi ya maji ziende mapema ili mambo yakakae vizuri katika maeneo yetu. Kwa mfano leo hii tuna mradi kama ule unatoka Ruvu na kwenda Mboga. Bado mimi binafsi kama mbunge mwakilishi wa wananchi sijaridhika bado na ile spidi yake. Nafikiri kwamba ukipeleka pesa na mambo yakawa mazuri zaidi tutaendelea kufanya vizuri. Lakini sio hilo tu, pia hata kwenye miradi ya mabwawa na miradi ya umwagiliaji nako pia tunahitaji sana pesa zifike kwa wakati ili mambo yetu yaweze kukaa vizuri zaidi. Mwisho, lakini sio mwisho kwa muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwa kazi nzuri anayoifanya. Amezungumza na kina mama, amezungumza na vijana leo, na uelekeo wake ni maelekezo kwa serikali, lakini pia maelekezo kwetu sisi viongozi tunaoongoza makundi hayo kuweza kwenda kusimamia vizuri ili nchi hii anaiongoza iweze kwenda katika mstari ulionyoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.